Hii Kenya mahali imefika, mahali imefika, haitabaki ati bado ni watu kusumbuana. Mimi ndazidi kusema Ruto tu arudishe ile sheria, airudishe ndo warudi hiyo sheria ya Moi airudishe, airudishe hiyo sheria ya Moi irudi. Ruto, rudisha hiyo sheria, rudisha hiyo sheria. Ati hii hao Wakenya hao wamekuwa vichwa ngumu sana, wamekuwa vichwa ngumu sana. Kwa hivyo ile kitu nasema hivi, afadhali hii sheria, maana ukiangalia Wakenya yani viongozi hao, ati hii kiburi imeendelea kwa taifa letu la Kenya.
Wewe unakula kwetu.
Speaker, member ako kwa point na ako right. Wacha member aendelee.
Wewe uliza.
Nataka kuuliza memba swali, memba mwenzangu. Anasema Ruto arudishe sheria ya Moi. Swali langu je, Ruto akirudisha sheria ya Moi, wewe mwenyewe utasimama hapo uongee venye unaongea ama utakuwa kwa nyumba?
Na ndio kwa maana nimesimama kuongea, maana nina support. Nina support. Na kwa maana nimesimama kuongea na siogopi. Wacha tuseme hivi, maana Wakenya wamekuwa na kiburi. Kwanza hawa watu wenye wako na pesa wamekuwa na kiburi. Wako na kiburi. Kwa hivyo ile kitu sisi tunasema hivi, ukiangalia mtu kama Sakaja anashindwa, anahusikana na nyumba wapi? Ha?
Asante sana.
Must protect member amalize point.
Asante sana Mr. Speaker. Swali kwa memba. Umesema vizuri na mdomo yako, Ruto arudishe nini sheria za nani?
Za Moi, ako right.
Wewe kama mheshimiwa, Ruto arudishe sheria za Moi ama unajua hizo? Niambie, nataka uniambie kwa hizo sheria za Moi, wewe kama mheshimiwa gani itakusaidia? Hiyo ndio swali yangu.
Umefanya vizuri sana kuuliza. Umefanya vizuri kusema. Unaona? Kwa sababu unajua ukiangalia hata sasa mimi naweza kurudisha kwa Biblia. Sikiza kwanza, sikiza. Nyamaza. Unasikia? Unasikia? Ile kitu yenye iko hapa hivi. Wakati wana wa Israeli walileta kiburi, waliletewa Sauli. Na Sauli alikuja na sheria zile mbaya sana. Unasikia? Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa na kiburi. Na ndio kwa maana Sauli akakuja na sheria hata ziliwaogopesha. Na ndio kwa maana mimi nasema kwa sababu hii nchi ya Kenya kiburi imepanda. Kiburi imepanda. Kila kitu ni Ruto, kila kitu ni Ruto. Ndio kwa maana mimi nasema heri Ruto arudishe sheria ya kunyamazisha midomo za watu wenye wabaya. Arudishe hizo sheria. Hatutakubali bwana. President hatakosa usingizi kwa sababu ya watu. Rais hatakosa usingizi kwa sababu ya watu. Ndio hii sasa mumeanza kuweka Sakaja. Sakaja anatokea wapi kwa hizi manyumba?
Wewe order, order, order.
Sakaja anatokea wapi?
Kama mnaendelea kupiga kelele mimi nitamuongeza time.
Huyu ananga point.
Yes. Order, order, order.
Point of information kwa member.
Order, order, order members.
Point of information.
Malizia, malizia.
Point of information kwa member.
Ken, nini baya?
Point of information kwa members.
Asanteni sana members. Mimi kulingana na maoni yangu, member ako sawa. Member ako kwa point kwa sababu member anasema kuna sheria za Moses zinafaa kurudi. Like for example, hii kitu inaitwa freedom of speech. Ati mtu kama Dennis Wanjala anaongelea Ruto. Huyu ni mtu anafaa kufungwa jela. Haya, mtu kama ngoja ngoja. Na inform two members. Kitu ya pili, ati Okiya Omtatah anaongelea Ruto. Huyu ni mtu anafaa kufa jela. Kwa hivyo kuna zile sheria ambaye zinatufavor, lakini hiyo freedom of speech, ati Nuru Okanga ana lecture Ruto, surely. Mr. Speaker, we must be serious in this bunge. President tukue kama TZ. President akishachaguliwa, mkipatikana tu watatu hivi mnaongelea president vibaya, jela miaka 10 10 10.
Hapo.
Okay. Endo okay, order, order again. Ken. Wewe, kaa pale baba.
Kwanza ameniita, wacha
Oh, na kaa pale. Nuru, because of time, acha huyu member amalize atoke. Time hapana, hapana. Acha ni watu wangapi wenye Cheki, ni watu watatu wanafaa uulize mheshimiwa maswali. Washafika watatu.
Kwa hivyo sina point for
Waine haiwezi pita.
juu mimi niko wise.
Order, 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 order. Yeah, uko wise. Uko wise. Yes.
Kwa nini mnaniogopa?
Uko wise, uko wise.
Wacha tuwaambie, na ndio kwa maana tunasema hivi, mimi hii kitu nasema, hata Sakaja awache kusumbuliwa. Sakaja ahusiki na manyumba zote za Nyamavira za ubomozi. Mimi nakwambia Mheshimiwa Sakaja, wewe kaa utulie, wacha wapige midomo, maana wanasema hivi, kelele ya tembo haimnyimi, kelele ya chura haimnyimi tembo kunywa maji. Na wasikunyime amani Mheshimiwa Rais, wasikunyime amani Mheshimiwa Sakaja, wasikunyime amani Mheshimiwa Sakaja, wasikunyime amani Mheshimiwa Rais Ruto, wasikunyime amani. Wacha wapayuke, wacha wapige nduru, wacha wajikune, lakini Ruto miaka 10 fresh. Sakaja miaka 10